First Quality Tanzania Limited Production.
Kuna watu wengine ambao sifa zao sio nzuri.
Natamani hata kumwekea sumu.
Badala ya watu kupimana virusi vya ukimwi, kuna haja kupimana akili.
Mimi nataka kukujua wewe.
Sijaja hapa duniani kumsindikiza mtu.
Unajua tofauti ya msichana na mwanamke?
Huoni kwamba unazidi kujizeesha kumnyonyesha huyo mtoto?
I don't care.
Unajisikia raha sana kuzaa na mtu kama mimi. Achana na kulea watoto wa watu kwa ujira wa chakula.
A child is born.
Mtoto anatakiwa alelewe na wazazi wake.
Mimi mamangu yuko wapi?
Amesafiri, ameenda mbali sana.
For my child, Song of the Parents.
Mimi ndio steering wako.
The song was so nice to be sang by both parents.
Zote kiboda hapa.
Ana matatizo ya akili.
When she finally put the family into pain. For my child, Song of the Parents.
Nataka kujaribu kumteka mwanangu. Sasa wewe ni nani?
Mimi ndio daktari bingwa ambaye nitakusaidia wewe.
Kwa nini waniite kichaa?
Mimi naamini kwamba wewe sio kichaa.
Mimi sio mgonjwa, mimi ni mzima na akili zangu.
Una matatizo ya akili.
But mother's attention was so wrong. She wanted her cross to be cut by the child. Since the drug business came in, she desired to be involved. For my child, Song of the Parents. She committed crime and now she is trying to jump the edge of law. Then the life became bitter, bitter, and now he is fighting for the rights. For my child, Song of the Parents.
Kwa sababu yeye si daktari.
Bado unanipenda?
Sina hata chembe ya hisia za kimapenzi na wewe.
Sema uongo ni vibaya.
Mwenye swali kwa shahidi.
Unanitambuaje mimi?
Wewe ni yule kichaa feki, daktari feki na PP feki.
Kuipima familia yako akili na wewe mwenyewe.
Mshtakiwa namba 2.
Mimi ni mwathirika wa virusi vya ukimwi.
Mshtakiwa namba 3.
Mimi ni mtoto yatima.
Mshtakiwa namba 4.
Mimi ni mtalikiwa.
Mimi ni mjamzito.
Mshtakiwa namba 6.
Na kansa ya damu.
Mimi Joseph Kongo.
Mimi Boniface Magembe.
Na hapa mbele ya mahakama hii tukufu.
Na hapa mbele ya mahakama hii tukufu.
Kwamba ushahidi utakaotoa ni kweli.
Utakuwa ni kweli.
Kweli tupu.
Kweli tupu.
Mungu naomba unisaidie.
Mungu naomba unisaidie.
Washtakiwa watatumikia kifungo cha miaka 30 kwa kila mmoja. Haki ya rufaa iko wazi kwa atakayeona hakuridhika.
For my child, Song of the Parents. Song of the Parents.
Mwanamke.
Niko tayari kuacha kazi ya kudansi.
Yaani sasa na mafuta na maji haviwezi kwenda.
Mjamzito. Na wewe ulivyokuwa unatembea na wanaume ulitegemea kitu gani kama sio hivyo?
Sote tulikupenda sana.
Wewe ni mtoto mdogo mpaka unashika mimba bila makubaliano.
Ondoka mama.
Kama nisipopata kodi yangu kesho Na utanijua kama mimi ndo kabu.
utaliona balaa langu.
Una maana gani kusema hivyo?
Wewe ni nyoka.
Sasa utakula jeuri yako.
Ujue mji umekushinda. Naomba usinijie juu. Mimi ni mwanamke.
Mkeo kitu gani?
Na ninakupenda.
Mke ni wa kwako wewe.
Lazima niwe na wivu juu yako.
Wewe mwanamke acha uongo. Huu ni wivu wa kimaskini huu.
Nilikuwa tunaitetea nafsi yangu.
Nafsi yako?
Kimya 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 kimya.
Ni mpaka ya kula kila kitu. Anafanya nini huyu?
Ana ukimwi.
Unataka kuniletea virusi nyumbani kwangu?
Humu ndani ni marufuku kuingia mtu yoyote.
Lakini mimi sio mtu yoyote Moringe, ni mke wake na Matias.
Binafsi siwezi kukusaidia.
Tena ni vigumu kuliko hata kumchinja kobe.
Wewe chuna, hayo ndio mambo ya mjini.
Anafaa kuwa mke wa mtu.
Si kila mwanamke anaweza kuwa mke.
Wewe unadhani Matilda ni chaguo lako sahihi?
Na alifahamu jiji hili kuliko kiganja cha mkono wangu Matias.
Matilda ni mtoto wa mjini.
Mapenzi ni hisia tamu sana zinazoumiza, lakini hazichoshi kuzifeel.
Nashindwa kufanya maamuzi sahihi.
Na wala hana mapenzi ya dhati kutoka kwenye moyo wake.
Umeingia duka silo.
Kiukweli umetokea kama malaika.
Subiri.
Naomba unisaidie tafadhali.
Aliyekwambia humu ndani watu watatoa misaada nani?
Hakuna msaada.
Unamjua vizuri? Namjua vizuri kabisa.
Tunaomba kila siku.
Mbona Mungu
Hata kifo cha baba yako ni uoga.
Kama wewe ungekuwa na akili, ungethamini kazi, sio msiba wa marehemu baba yako.
Sikubali kuwa msindikizaji.
Uliponiona mara kwanza uliniamini.
Catherine ni demu fulani ambayo yupo kwa ajili ya pesa.
Mbona umevaa nguo za mfungo?
Nipe maji kwanza.
Unatakiwa kufunga mkanda barabara. Yaani hapo nakupinga kabisa.
Usije ukajikuta umeingia kwenye matatizo.
Watu wanaweza kukuhisi vibaya.
Mimi naona nimeshaharibikiwa na maisha.
Na hata stahiki zako inabidi zipotee.
Huyu jamaa haulisi mawe.
Yule jamani jambazi tena wa kutumia silaha.
Hitsback.
Nafasi ya kubadilisha unaiba.
Tulia hivyo hivyo.
Kanuni na sheria zimeundwa ili maisha yaendelee, na ndio maana wakati fulani zinavunjwa kwa ajili ya maslahi fulani.
Who will store and fight back for the law? Hitsback. No escape.
Nadhani unajua unachotakiwa kufanya.
Ndio najua.
Good.
Hakikisha ufanye makosa.
Sitaweza kumsamehe.
Mimi nikatumia udhaifu wako.
Ungependa kufanya nini?
Lazima nilipe kisasi.
Mama tu.
Hitsback. No escape. He was a very good man, but he was convicted murderer, and the judgment is done, is done, is done. He is innocent. He was behind the bar, but his mission must be done. Hitsback. No, escape, escape. The escape was for revenge, revenge. The broken arrow was for revenge, revenge. And his mission is not accomplished yet. Yet.
Nampasua ubongo. Kwa nini uliua? Ninaonekana muuaji.
Kinachofuata ni mimi kuuawa.
Pasua ubongo. Mwache mtoto. Na huwezi kukuta watu wanauana wakati wanaopenda.
I'm sorry bro. I'm sorry Steve.
Hitsback.
Siku zote mwanaume shupavu anatakiwa kuishi na njia mbadala, njia moja.
Escape. Hitsback. No escape. Stanley Msani, Yusuph Mlela, Hemed Suleiman, Chuchu Hans, Khalfani Ahmed, Ramadhani Mohamed, Grace Mapunda, Bakari Makuka na wengine wengi, na wengine wengi, na wengine wengi. Hitsback. No escape. Hitsback. No escape. Human's heart is just like white wind that you cannot catch.
Ninakuonya kwa mara ya mwisho. Tuoneshe
Maafa, uharibifu mkubwa wa mali na kutishia usalama wa maisha ya raia katika eneo hilo inahesabiwa kuwa ni tukio la kipekee na la aina yake tangu shughuli za uchimbaji madini kuanza katika eneo hilo miongo kadhaa iliyopita. Kufuatia hali hiyo, serikali iliamua kuunda kikosi maalum cha kuzuia machafuko na baadaye kuamua kuwarejesha nyumbani waathirika wote wa tukio hilo.
Dalili zote zinaonyesha kwamba mume wako tayari ameshafariki.
Nahisi jina langu limeandikwa katika kitabu cha jana.
Nami nakuondolea dhambi
Kwa sababu msamaha wa Mungu ni mkubwa kuliko dhambi.
Kwa kifo na ufufuko wa mwanaye,
Sala yako ukiifanya itakubalika.
Uende kwa amani. Usilolijua ni sawa na usiku wa jua.
Na huu ndio mshahara wako. Tubu Father. Anayestahili kutubu kwanza ni mimi.
Hunt the wind.
The wind must be hunted. Nani kachukua? Siko salama.
Human's heart is just like white wind that you cannot catch. Catch.
Maovu yanazidi kutendeka mbele ya macho yetu.
Na ili ufanikiwe ni lazima uwe ni mmoja katika
Maovu yana nguvu sana. Kuanzisha. Kila kona inanuka.
Hunt the wind.
The wind must be hunted. Kwa ishara hii, Father Adriano tunaye tena duniani.
Whom do I trust?
Haustahili kuwa hapo. Unataka niwe wapi?
Hebu jiangalie vizuri.
Unakaa hapa kila siku kusikiliza dhambi za waumini wako. Hata Yesu alikula pamoja na wenye dhambi.
Dhambi zangu zinakuhusu nini wewe?
You're stupid.
Hunt the wind.
Mtu au shetani?
Unaweza ukajibu swali lake?
Hata sisi ni binadamu pia.
Nilikuwa nafahamu.
Ni nani wewe?
Stop joking bwana.
Mimi shida yangu moja.
Uliwezaje kusahau kiapo cha mtume wako mpaka ukatenda dhambi kubwa kiasi?
Maisha ni kupata na kuhakikisha uko na.
Kwa nini mtu akifanikiwa asifurahie na wenzake?
Hemed Suleiman, Khalfan Ahmed, Juma Mrisho, Grace Mapunda
Yusuph Mlela, Salma Jabu, Steven Balozi na wengine wengi, na wengine wengi.
Hunt the wind.
The wind must be hunted.
Pata nakala yako sasa, ipo madukani.
Una habari kuwa Robi kaka yake na Monica ana matatizo ya figo na anahitaji mtu wa kumsaidia ili aweze kuokoa uhai wake.
Sina habari. Maskini. Tangu lini?
Tulienda hospitali wiki iliyopita na tulikubaliana kwamba kesho ndio iwe siku ya kufanya upasuaji.
Ameshapata mtu wa kumsaidia hiyo figo?
Ndiyo mama, ni mimi.
Unasemaje?
Ni mimi.
Wewe Rogers, umechanganyikiwa? Ehe, ukishafanya baadaye kinafuata nini?
Kwani mama, mtu ukiamua kumsaidia mtu mpaka uwe na sababu? Mimi nimeamua mimi binafsi, kwa sababu siko tayari kuona uhai mtu unapotea ikiwa nina uwezo wa kusaidia mama.
Sikiliza Rogers, hicho unachokiongea sitaki ukiongea tena kwa mara nyingine. Yaani ukafanyia operation tu bila sababu yoyote. Naomba yani ishie hapo hapo. Yaani sitaki kusikia hizo habari humu ndani.
Najua napaswa kusikiliza kama mama yangu, lakini katika hili acha nifanye maamuzi yangu binafsi.
Sikiliza Rogers, isije ikawa ni nguvu ya mapenzi ndio inakusukuma wewe kufanya hivyo. Ufahamu kabisa ukija kupata matatizo huyu mwanamke anakukimbia na huo mzigo kwako wewe utabakia kuwa ni kwangu mimi. Huyu mwanamke kama kweli alikuwa na mapenzi, kwa nini asimtolee yeye figo ndugu yake au akatafuta mtu mwingine badala yake anakusukumizia wewe?
Lakini mama, mimi sifanyi hivi kwa sababu ya mapenzi au sifanyi hivi kwa sababu ya Monica. Nafanya kama binadamu anapoamua kumsaidia binadamu mwenzake. Utafurahi mama ukiona uhai wa mtu unapotea ikiwa mimi nina uwezo wa kumsaidia?
Sasa kama sio nguvu ya mapenzi, kwa nini basi wewe usiende hospitali ukatafuta watu wenye shida kama hiyo ukawasaidia? Na badala yake umeamua kwenda kumsaidia huyo mtu.
Mama, msaada utolewa kwa mtu anayeomba msaada. Sio mtoa msaada ndio wewe uende ukamtafuta mtu anayetaka msaada. Haiendi hivyo. Kuna nafasi ya kumsaidia Robi, acha nimsaidie, full stop.
Nisikilize Rogers, naomba usifanye hilo jambo unataka kulifanya. Naomba liishie hapo hapo. Mimi kama mama yako niliyekuzaa na niliyekupatia tabu, naomba usije yaani ukafanya hicho kitu, na kuomba.
Nilikusikiliza katika jambo ambalo mpaka sasa hivi halinitoka akilini na haikuwa ridhaa yangu mimi kufanya vile. Lakini katika hili naomba nifanye maamuzi yangu binafsi mama. Tafadhali.
Dabrigita. Dabrigita. Naomba niletee viatu vyangu vya blue. Usiku mwema.
Haya, ulale salama.
Mambo vipi? Safi, inakuwaje? Vipi gari na matatizo nini rafiki yangu?
Nimekuja kuiacha gari yangu hapa kwako.
Kiukweli hapo mimi sikuelewi, maana pale kwako ule mjengo wako ni mjengo ambao ni mkubwa, full security. Kwa nini huja kupaki hapa? Kwa nini usipaki kwako?
Nitakuwa sipo, afu na sitopenda mtu yote ajue wapi nilipo. Kwa hiyo itakuwa vizuri pia hata gari yangu isiwepo pale maeneo ya nyumbani.
Kwa nini una behave so strange? Toka lini ukafanya kama hivi? Unataka kusema ya kwamba wewe umemwamini sana Kobero kiasi kwamba uchukue gari yako uje uipaki huku?
Ni kweli nakuamini sana Kobero, na ndio maana nimeileta gari yangu hapa.
Rogers, kunaonekana kuna kitu unanificha. Kwa mwazi rafiki yangu, kwa mwazi.
Hakuna ninachotaka kukuficha, ila hili swala ni binafsi na ningependa libaki hivi hivi.
Mbona nahisi kama nakuwa sikuelewi elewi hivi? Hebu niambie rafiki yangu Rogers. Hata kama una kesi ya kuua tukupe maushauri. Hebu niambie hata kama una kesi ya kuua tukupe ushauri.
Mimi sina kesi, ila
Ila nini? Weka wazi, ila nini?
Okay, let's put this way. Nitakuwa hospitali kwa kipindi hicho chote ambacho gari liko hapa.
Tunaona sasa. Tumeongea yote rafiki yangu, kumbe unaumwa rafiki yangu. Anaumwa nini?
Si mimi ninayeumwa. Actually ni shemeji yangu. Yeye ana matatizo ya figo. Kwa hiyo anahitaji mtu wa kumchangia figo moja kwa ajili ya kuokoa maisha yake. Kwa hiyo naenda hospitali kwa ajili ya jambo hilo. Naenda kumtolea figo.
Hivi una akili wewe? Kwani unachukua uamuzi wa hatari namna hiyo rafiki yangu? Akili yako haikutumia kwamba unaweza hata dokta mwenyewe anafanya vitu jua operation ujue ni mtu ujue. Aza akakosea rafiki yangu apoteza maisha ukapata hata kilema cha maisha ya kudumu rafiki yangu. Rogers, tumia akili rafiki yangu.
Najua inaweza kuwa hivyo, lakini kumbuka hiyo ni dharura tu. Na dharura siku zote haina bajeti. Inatakiwa kukabiliwa vyovyote ijavyo. Na ndio maana Mungu akutuwekea spare za viungo ndani ya miili yetu. Ameacha kama ilivyo ili kuweza kupima upendo wetu.
Hayo ni maneno ya wajuvi, walisema miaka na miaka, karne na karne, na sasa hivi ni hali ya sayansi na teknolojia rafiki yangu Rogers. Hebu achana na hizo habari, tuendelee na mambo mengine bwana. Hebu achana na hizo habari bwana. Sikushauri uendelee kutekeleza ushauri kama huo. Mimi sikushauri kabisa rafiki yangu. Afya yako ndio rasilimali yako babu.
Lakini tatizo nimeshaweka ahadi.
Wewe Rogers rafiki yangu, hadi kitu gani rafiki yangu? Ni watu wangapi waliofanya ahadi alafu mwisho wa siku unakuta hatimizi ahadi zenyewe? Wewe ndio jifanye unataka kutimiza ahadi rafiki yangu. Sio tunaahidi watu wangapi? Mpaka demu wangu ule kule nitamnunulia gari, nitamnunulia nyumba. Nimenunua hizo gari, nimenunua hiyo nyumba. Ukikataa watakufunga. Huyu hapa rafiki yetu Alipisto. Usifikirie sana huyu huyu unanifikiria. Kafanywa upasuaji wa hernia. Lakini ninavyokuambia dakika hii inayozungumza mpaka kesho, jogoo pandi mtungi, aniambie dokta kakosea, kaita matatizo. Huyo demu wako atakuwa mgeni wa nani babu mjini hapa? Si maiti beki baba ataanza kujemegea tu mtaani hapa rafiki yangu. Mimi nakushangaa sana rafiki yangu Rogers. Achana mawazo hayo.
Reji Investment ikusaidie.
Mimi mama yake Rogers nataka kuongea naye.
Hapana, leo hajafika siku nzima.
Hello?
Ati hapo nyumbani kwa Monica?
Ya, ndo hapa.
Nilikuwa nataka kuongea na wewe Monica.
Hapana, hayupo, katoka kidogo. Sijui akirudi nimwambie nani alipiga simu.
Una taarifa zozote kuhusu Rogers? Kobe, naomba niambie ukweli, vipi kuhusu Rogers? Sikiza Kobe, naomba niambie ukweli, naomba niambie ukweli kuhusu Rogers. Una taarifa zozote kuhusu Rogers?
Zimebaki dakika 5 kuanza upasuaji. Na hakika nakumbuka vizuri.
Mpaka jana usiku tulikuwa tukiliongelea hili swala. Labda nimtizame tena. Still bado hapatikani.
Au labda ameamua kubadilisha maamuzi yake. Basi turudi nyumbani, pengine tumpe muda.
Hebu tuendelee kusubiri kidogo. Alright?
Muda wangu wa kuingia theater umefika.
Huyu hapa. Huyu hapa. Yuko wapi Rogers?
Yuko wapi Rogers?
Yuko wapi Rogers?
Yuko wapi Rogers? Nakuuliza wewe hapo, na mwanangu akifa utamla nyama. Yuko wapi Rogers?
Yuko wapi Rogers?
Rogers. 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 Rogers mwanangu, kwani umeamua hivi jamani?
Tafadhali mama, naomba mtoke nje, naombeni mwache wapumzike, mtakuja kuona kesho. Watu kama hao wakifanyiwa upasuaji mkubwa kama hao wanatakiwa wapumzike kwa muda mrefu sana. Pia hawatakiwi kukumbushwa mambo Yoyote yale yalopita. Mama, tafadhali naomba mtoke nje. Kaka, tunaomba mtoke nje, mtakuja kesho. Mama, nendeni nje, mtakuja kesho. Kaka, samahani, naomba utoke nje.
Unaongea sana bana wewe. Ushakuelewa.
Jambo kubwa na la muhimu tayari limeshafanyika. Sasa kilichobaki ni kwamba unafanya mazoezi ya kutembea kidogo kidogo ili kuweza kusaidia mwili kujenga kinga yake na viungo kufanya kazi kama kawaida.
Nakushukuru sana dokta. Nakushukuru sana kweli. Sikutegemea kwamba ningekuwa na jitihada kiasi hiki.
Kawaida tupaswa kuwashukuru madaktari kwa sababu kazi yao ni wito na wito wao ni kusaidia wengine kwenye afya zao. Na kikubwa tunachotakiwa ni kuwapa ushirikiano na kumshukuru Mungu kwa kutupa karama hii katika
Kweli dokta, unajua kama sitaweza kukushukuru sana binadamu, hata siku moja huwezi kushukuru Mwenyezi Mungu.
Kweli inaweza kuwa hivyo, ila wakati mwingine tunapowashukuru sana madaktari unaweza wakabidi na wao ni sio viungo vya binadamu kwa kawaida.
Bila shaka ndio Dr. Sebastian eh?
Yes.
Kwa jina anaitwa Frank Shayo na mwenzangu anaitwa
Okay, all right.
Junior Mlai.
sote tukiwa tumetokea katika kamati ya maandalizi ya mashindano ya Durban Open.
This is wonderful. Hawa ni vijana kutoka kwenye kamati ya maandalizi ya michezo ya Durban Open ambayo inafanyika kule Afrika Kusini. Kwa kushirikiana na serikali wametumwa kuja kuchangia figo ya ndugu yetu hapa. Very nice. Sasa ndugu zangu, kwanza tunashukuru sana, lakini upasuaji umeshafanyika na huyu hapa ni shemeji yake mgonjwa wetu hapa, yeye amechangia figo tayari, lakini tunashukuru sana kwa effort zenu mlizofanya.
Kumbe kamati ya maandalizi mlishirikiana na serikali na kuweza kukaa chini na kuniwazia na kuweza hata kunitafutia msaada. Nilidhani aliishia pale pale. Kiukweli ningependa kuwashukuru sana. Kama mashindano ya Durban Open bado yananihitaji, basi nami nipo tayari kusaini mkataba na kampuni ya Tantel.
Rogers, kiukweli kila nikifikiria kwa wema wote ambao umenifanyia nakosa kabisa msamiati wa kuyashukuru. Kiukweli umeweza kujitolea kiungo chako kwa ajili ya kunusuru maisha yangu. Isitoshe, umekuwa karibu na mimi kwa kipindi chote cha miezi 3 ambacho nimeugua sana. Halafu yote hayo kwa kutumia gharama zako wewe mwenyewe. Kiukweli nashindwa hata niseme nini. Na kikubwa leo umeamua kunitoa ndugu yako, at least kidogo na mimi nisahau machungu baada ya kuugua kwa muda mrefu takriban miezi kama 7.
Yeah. Unajua Robi, kuna viumbe wengine Mungu ameumba ili kwetu sisi iwe angalizo. Kwa sababu kuna viumbe wengine wanaishi kwa kula nyasi, viumbe wengine wanaishi kwa kula viumbe wenzao, na viumbe wengine wanaishi kwa kutegemea zaidi viumbe wengine. Naweza kusema kwamba sisi Mwenyezi Mungu ametutukuza sana. Na hiyo unajua ni kwa nini?
Ni kwa sababu sisi tumeumbwa na Roho wa Mungu ndani yetu.
Ewa. Na ndio maana uhai wetu sisi una thamani sana kuliko uhai wao, ili tuweze kupata nafasi kubwa ya kuwatawala. Robi, umesema kwamba haujapata msamiati wa kushukuru wema wangu, si ndio?
Kiukweli sijapata na sidhani kama kuna siku itatokea hata nitaupata.
Basi kwangu mimi siku ya leo naomba niitumie kama iwe siku muhimu sana, na siku ya leo niitumie kwa njia ya kubisha hodi kwenye familia yenu ili niweze kuwa karibu zaidi.
Okay.
Will you marry me?
Go ahead. Go ahead.
Yes, of course I do.
Wonderful.
Oh, honey, I love you.
I'm so happy for you guys. I say you guys look good together.
Lakini unajua kwa mila zetu sisi wa Afrika hii haitoshi. Unapaswa ufike nyumbani unitolee mahari.
No.
Yeah, umalizie. Upatane kwanza na babangu. Si ndio daddy? Unajua tena kwa babangu.
Takuja very soon. Very soon.
My daddy.
Ah, Rogers.
Yeah. Robbie, vipi?
Safi, nakwaje bwana?
Poa, inakuwaje?
Bwana safi. Karibu kae bwana.
Hapana, mimi nimepita tu mara moja. Nimekuja kumfuata Monica.
Ah.
Yeah, nataka nimpitishe mazoezi nikamdrop.
Ni kweli bwana, unajua bwana lazima make sure hatii taifa aibu.
Yeah.
Ndio, basi acha mimi nikushtulie. Oops. Kumbe naye alikuwa yuko tayari.
Rogers.
Baby. Baby.
Baby, you good?
Poa. Yeah, I'm good.
Kabisa.
Wewe.
I'm good. Can I go now?
Yeah, sure. I'm fine.
Okay then. Nitakukuta nikitoka mazoezini.
Make sure bwana unakuwa strong. Work it out. Right?
I will, don't worry about that. So juu ya hilo. So we good to go? Brigitta. Brigitta.
Na Brigitta. Brigitta. Brigitta.
Brigitta. The Brigitta.
Nimepata kizunguzungu cha ghafla.
Sikiza dada yako anachongea.
Sema kama unaumwa tukupeleke hospitali.
Sielewi tatizo gani. Okay, so I'll meet you later.
Yeah, sure. Mimi niko sawa kabisa.
Kiukweli sikuwa naumwa wala sikuwa na kizunguzungu, ila kuna kitu niligundua.
Kitu gani?
Niligundua kitu kuhusu Rogers.
Kitu gani kuhusu Rogers? Na mbona tulivyokuuliza hukutuambia?
Sikutaka kufanya hivyo kwa sababu najua Monica angepaniki. Hivyo nilitaka nikwambie kwanza wewe kabla yake.
Kwani ni nini hasa?
Ni kitu ambacho sijawahi kuelezeni hata siku moja. Kinahusu wazazi wenu.
Baby.
Nimechoka.
Pole. Unajua nini? Kwa spidi hii ya mazoezi lazima turudi na ushindi. Pole.
Nashukuru sana mpenzi wangu.
You too, baby.
Nikwambie kitu. Naam. Natamani niingie kwenye jacuzzi nikae like 4 good hours.
Kweli. It's okay, wewe sema, mimi nitakupeleka popote unapotaka.
Tangia nimekujua Brigita, sijawahi kukuona ukiwa na utovu wa nidhamu kiasi hiki. Hii tabia umetoa wapi?
Lakini mimi sina sababu ya kumsingizia mtu huyu.
Kelele! Huwezi kumuita muuaji yule mtu hata siku moja. Tena mara mia ungesingizia mtu mwingine, lakini si kuua wazazi wangu. Muuaji siku zote anazaliwa akiwa ni muuaji. Hata siku moja hawezi kuwa na moyo wa huruma na kusaidia kama alionyesha kwangu.
Hakuna anayepinga wema aliofanya, ila nisingeitendea haki nafsi sio na hatia kama nisingekuelezeni ukweli.
Kwa hiyo unaujua wema wake, si ndio? Wakati wewe unakaa humu ndani na kulia machozi, mimi napoteza dira ya maisha na kukata tamaa, eh? Then mtu aliyekuja na kunisaidia unampa sifa ya uovu uliokithiri, unamuita muuaji tena wa wazazi wangu. Pumbavu kabisa. Sasa mimi nasema hivi, hii nyumba ni ya kwangu na sio ya babangu. Nakupa usiku wa leo, mchana wa kesho, kesho kutwa. Sitaki kukuona humu ndani.
Haya. Siku zote wanasema mdomo huponzwa kichwa. Haya, sasa sielewi hata sasa hivi unaenda kukaa wapi.
Ashukuriwe. Kwa kweli Robi, yani nilikumisi vibaya mno, yani vibaya mno. Naona afya yako nzuri sana.
Kiukweli mimi nashukuru sana. Unajua hata hapo nje nimekutana na wafanyakazi wenzangu na nazidi hivi kuwaona, nafarijika sana. Za siku.
Nzuri tu, naona afya yako nzuri kabisa.
Ya bwana, unajua Mungu mkubwa na Mungu anapoamua jambo lake liwe basi huwa linakuwa. Na hata kama angeamua vinginevyo vile vile ingekuwa tu. Kwa hiyo ahimidiwe sana katika hili.
Da, yani tumefurahi. Vipi?
Dada, upo tayari?
Yes, uko tayari kupatie.
Naomba nikuwekee ofisini kabisa.
Sawa. Basi Dana, acha mimi niingie ofisini.
Okay, Robi.
Tutazungumza baadaye.
Okay, baadaye. Nimefurahi Robi.
Karibu tena ofisini Robi.
Nashukuru sana Julie.
Mr. Robi.
Naam.
Karibu sana.
Nashukuru.
Karibu sana rafiki yangu. Umesi kweli kweli. Vipi? Naona umenawiri nawiri, onyesha kama ulikuwa unaumwa.
Yaani kama ulikuwa likizo vile.
Basi tu afya yenyewe imeamua kutengemaa. Ya, niko sawa sasa.
Okay. Hatutopata tena tabu, maana katika masuala ya finance tulikuwa tunapata shida sana. Naamini ujio wako utakuwa na neema, tutaendelea kufanya kazi kwa ufanisi wa hali ya juu.
Sawa sawa, hamna neno.
Sasa basi haina shida ndugu. Sisi tuendelee na majukumu ya kazi, au sio?
Baadaye, haina shaka.
Usisahau tu.
Sawa sawa. Wow. Ehe, habari za hapa?
Habari za hapa nzuri, lakini nashangaa sana unafiki wa wafanyakazi wa ofisi hii. Wanajifanya wana furaha kwa kukuona, wakati ulipokuwa unaumwa hata mmoja kuja kukuona alikuwa anaona kama safari ya kwenda Ulaya.
Unajua nikwambie kitu kimoja katika maisha Julie. Mwenyezi Mungu huwa anakupa mitihani na ile mitihani inapotokea anakuwa anakufundisha vitu viwili. Cha kwanza anakufundisha kuwa na subira na cha pili anakufundisha kuwajua wabaya wako pamoja na kujua wema wako ni kina nani. Kwa mimi nachukulia ni kama changamoto tu katika maisha. Nachoshukuru ni kwamba mimi niko sawa, afya yangu iko vizuri na nimerudi kufanya kazi yangu tena, si kama yule Robi wa zamani. Robi huyu ni tofauti kabisa.
Nashukuru, lakini unajua.
Yes, Mr. Robi.
Ndio boss.
Habari saizi.
Nashukuru.
Ni furaha iliyoje kuwepo wewe ofisini kwa mara nyingine tena. Na ni jambo la kumshukuru sana Mungu kwa afya aliyokujalia.
Ya, nashukuru Mungu kiukweli afya yangu imekaa vizuri na kinachonifurahisha zaidi ni kwamba nimerudi katika kiti changu cha kazi kwa ajili ya kuyakabili majukumu ya kiofisi.
Alright. Sasa Mr. Robi, kinachotakiwa tuweze kushirikiana katika kazi.
Ndio.
Kitu kingine ambacho nataka nikwambie kwa upande wa finance utabaki wewe peke yako. Sawa? Kwa hiyo mimi naomba uendelee na kazi zako, mimi nikashughulika na majukumu mengine.
Sawa.
Sawa.
Nashukuru sana boss. Nashukuru kwa ushirikiano wako na kwa support yote.
Okay. Hamna shida.
Asante.
Alright.
Baby.
Yes, honey.
Vipi, mbona ghafla hivyo?
Ghafla?
Vipi?
Mtu na mpenzi wako kuna ghafla. Well, najisikia tu kuwa na wewe leo.
Au kuna tatizo?
No, baby wangu, don't worry. Sina tatizo lolote. Vipi, mbona unakuwa kama you're so worried as if unauza madawa ya kulevya?
No baby bwana, kwako mimi waga sina wasiwasi. Zaidi tu mara nyingi nikikuona nahisi kwamba bado nina deni la kukupetpet.
Honey, stop being such a flatterer.
Yeah, najua mimi sina wasiwasi na wewe kwa sababu wewe ni kila kitu kwangu, unaweza ukasema lolote. Hata ukinitukana mimi nitaitikia hewala mama.
Okay, I know you know how to flirt. I just wanted to have lunch with you, honey.
Lunch. Basi poa, basi ungekaa mimi ningefunga kwanza. Sawa, nijiandae.
Oh, it's okay.
Lakini kila kitu kiko sawa.
I'm good.
Maisha ni raha sana. Angalia babe, unakula, unashiba, pembeni yuko mrembo mpendaye, kuna nini tena?
Rogers, unaweza kunieleza historia ya maisha yako kwa ufupi? Maana kama ilivyo, mimi ni mkeo mtarajiwa na ningependa kukufahamu vyema.
Unataka kujua nimedate na wanawake wangapi?
Hapana, sivyo hivyo unavyonifikiria. Ningependa kuyafahamu yale nisiyoyajua kutoka kwako.
Okay, well, ni vizuri kumjua mwenzako. Kiukweli mimi si mzaliwa wa Dar es Salaam. Nimezaliwa huko mkoani na sikubahatika kusoma sana. Actually sijafika hata chuo kikuu. Na babangu alifariki nilipokuwa nipo form 5. Lakini nilipomaliza tu form 6 nilikuwa ni mtu mwenye bahati. Niliajiriwa katika kampuni moja ya mzungu ambaye alikuwa anatokea Ugiriki. Na mzungu huyo yeye alikuwa anajishughulisha na biashara ya uchimbaji wa madini. Na nilifanya kazi pale kwa uaminifu mkubwa sana kiasi kwamba nikajifunza vitu vingi sana kwa yule mzungu, ikiwemo nidhamu ya fedha. Na nilijiwekea akiba ya kutosha sana kiasi kwamba mpaka ilipofika wakati yule Mgiriki anaondoka, nilinunua mgodi wake kwa nusu gharama ya ule mgodi. Yeah, na mgodi huo uko Bukorie, na huo mgodi ndio chanzo cha mimi kuwa mchimbaji mkubwa kwenye migodi hadi Kongo. Yeah, kwa kifupi tu.
Hebu nieleze chochote kile kilichowahi kutokea katika maisha yako, hata kama wewe mwenyewe unaweza ukadhani kwamba hakina thamani. Mathalan, umewahi kugombana na mtu?
Hapana baby, lakini unajua katika maisha kuna mikwaruzano ya hapa na pale. Hivyo ni vitu ambavyo havipingiki.
Umewahi kumdhulumu mtu?
Kudhulumu? No, why?
Kuua je?
Kuua? You must be kidding. Kuua? Eh? Kugombana penyewe siwezi, itakuwa kuua. Come on, siwezi.
Well, nashukuru kufahamu kwa kifupi historia ya maisha yako, maana ni vyema kumjua mtu ambaye utakuwa ukiishi naye kwa maisha yote, hasa kwa mimi na wewe, manake hivi karibuni kuna very big step ambayo tuta make ambayo itabadilisha mwenendo mzima wa maisha yetu.
Yeah.
Hivyo ningependa kujua chochote kile mapema.
Okay, safi. Ni vizuri sana unavyofanya babe. Na mimi nakuahidi kadri siku zinavyozidi kwenda ndipo utapozidi kupata information zangu zozote. Sawa. Nitakuwa nakwambia.
Tafurahi sana, manake ningependa kuolewa na mtu ambaye namfahamu nje na ndani, na yeye pia hivyo hivyo.
Thank you babe. Karibu.
Karibu chai. Kunywa chai. Karibu. Monica, nimezitoa kwenye mabegi yale ya zamani ulioniambia nisafishe ya marehemu baba.
Brigita, nimezungumza na Rogers. Nimejaribu kumdadisi na kujua amewezaje kupata utajiri. Kiukweli ana historia tofauti kabisa, kama hakunidanganya.
Mimi nakwambia huyu Brigita anataka kututia kwenye uhasama na mtu aliyeniokolea maisha yangu.
Kiukweli Robi, na mtazamo tofauti kabisa na wewe juu ya hili swala. Rogers ni mchumba wangu, lakini tukumbuke pia ya kuwa tumeishi kwa muda mrefu sana na Brigita na ametulea tangu enzi za utoto wetu. Hebu tujaribu kuwa watulivu juu ya hili swala, tutafakari na kuweza kufanya maamuzi yaliyo sahihi.
Siku zote Waswahili wanasema mchelea mwana kulia, mwishowe hulia yeye. Mimi sioni sababu ya kuendelea kumweka mtu ambaye tunajua dhahiri kwamba ana chembechembe za chuki na sisi.
Kuna kitu nafuatilia. Hebu tusubiri hadi jioni, tujaribu kuzungumza naye vizuri. Pengine anawezekana akawa na sababu za muhimu kufanya haya.
Sawa, wewe fanya hivyo, ila mimi sidhani kama na kingine cha maana cha kusema zaidi ya hicho.
Okay.
Unamuulizia Dennis Steven Mumba.
Ndiyo.
Wewe ni nani kwake?
Mimi ni binti yake na kuna masuala juu yake nilikuwa napenda kuyafahamu, kwani alipofariki nilikuwa Uganda kimasomo, na kiukweli tulichokuwa tukilifahamu juu ya baba yetu ni kuwa alikuwa ni mfanyabiashara, lakini tulikuwa hatufahamu ni biashara gani aliyokuwa akijihusisha nayo. Mali zake zote zilipotea baada ya kifo chake.
Dennis Steven Mumba alikuwa ni mfanyabiashara wa madini na alikuwa na mgodi ulioko huko Bukolie, na huu mgodi aliurithi.
Samahani kaka, unaweza kuniprintia nakala hiyo?
No, no, no. Binti, sisi hatunaga ruhusa ya kutoa information kama hizi bila kuwa na kibali maalum. Kiukweli kabisa, yani hapa mimi nimekusaidia tu, yani hatunaga kabisa.
Well, na hata nikiwa na kibali hiki still bado huwezi kuniprintia?
Lakini uelewe unanipa mtihani mwenzio. Huu mtihani mke wangu yuko sana. Wewe ulikuwa babako kabisa wewe.
Ndio, alikuwa mzuri.
Okay. Steven Mumba. Wewe mzee alikuwa mtanashati sana.
Mimi sielewi, yani maneno yaliyopo ndani ya hiyo karatasi yananichanganya. Kimenichanganya kabisa.
Kusema ukweli, sasa naanza kuwa na wasiwasi juu ya hili. I don't understand. Unajua, kama ni kuhusu Rogers, labda pengine anafahamu chanzo ama chochote kuhusu vifo vya wazazi wetu, na Brigita pengine alihisi kitu juu yake, lakini moja kwa moja kuhisi kwamba yeye ndiyo anahusika na kuua, sidhani.
Au labda tujaribu kuzungumza na Brigita. Labda tunaweza tukafahamu chochote kutoka kwake.
Ila kama unaona ni vyema kumuita na kumuuliza, sawa, mwite tuzungumze naye.
Dada Brigita. Dada Brigita. Nakuomba. Dada Brigita, naomba uniambie kila kitu unachofahamu juu ya Rogers.
Kwa sababu tumeishi na wewe kwa muda mrefu sana. Hata siku moja hujawahi kufanya kitu ambacho kikatufanya sisi tujutie kuwa na wewe. Naomba utueleze.
Mimi nimesema tangu mwanzo, sina sababu ya kuwa na chuki naye. Mimi namjua na nina vielelezo vya yale yasemayo.
Vielelezo gani ambavyo uko navyo na viko wapi? Na kama vipo hebu tupe basi tuvione. Mimi bwana, sasa mambo yananichanganya. Yaani yananichanganya kabisa. I don't understand what's going on.
Tujaribu tu kukaa tusubiri tuone kitakachotokea. Because I don't understand it either.
Mtu huyu namkumbuka sana. Kwa tukio lililotokea, kamwe siwezi kulisahau.
Rogers.
Naam.
Karibu.
Asante.
Mambo vipi?
Safi, shikamoo.
Marhaba. Karibu, karibu kae. Hivi mama yako anaendeleaje? Rogers.
Nilikuwa jikoni nikiandaa chakula. Mara nikasikia mlio wa bunduki. Nilipoenda kuangalia, nikakuta. Na aliponiona, alidhamiria kuniua ili kupoteza ushahidi. Nilijitahidi sana kuokoa maisha yangu.
Mumba, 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 Mumba.
Nilifanya hivyo bila kukata tamaa. Niliporudi, nilipatwa na hofu kubwa zaidi ile ya mwanzo. Wazazi wenu wote wawili niliwakuta wamelala sakafuni wakiwa wafu. Kwa nukta kadhaa nilibaki nimechanganyikiwa mno, sikujua nini cha kufanya. Lakini baadaye niliamua kupiga simu polisi. Taarifa yangu ya polisi haikusaidia kitu, kwani tangu hapo sikufanikiwa kumwona mtu huyu. Hii picha na hii pochi niliendelea kubaki navyo.
Hii picha nimewahi kuiona nyumbani kwa Rogers.
Lakini mimi bado I say. Kunaambia kwamba Rogers anaweza akafanya Kitu kama hicho hainiingia akilini.
Tangu hapo niliamua kuishi na nyinyi na kuwaleeni kama wadogo zangu mpaka mlivyomaliza shule na kuingia elimu ya juu.
Sitaki kuamini kwamba Rogers huyu huyu ninayemfahamu mimi anaweza akafanya kitu kama hicho. Dada Brigita, hebu jaribu kukumbuka vizuri, pengine isije kuwa unachanganya. Unajua ni muda mrefu umepita, pengine umechanganya watu na kushindwa kujua muhusika ni nani, matokeo yake unahisi ni Rogers.
Robi, mi siwezi kumsingizia mtu, na ndio maana miaka yote hiyo sikuwahi kumhisi mtu wala kumtaja. Mimi nina uhakika ndo huyu huyu.
Monica, unasemaje juu ya hili? I mean, una maoni gani labda? Kwa sababu Rogers ni mchumba wako na
Hamna kitu cha kusema kwamba tuweke mezani tuanze kujadili. Sawa, kinachopaswa kufanyika hapa ni kuthibitisha ukweli. Then hapo ndo tunaweza kufanya maamuzi. Na hadi sasa hainiingia akilini kwamba Brigita na Rogers wanaweza wakawa na ugomvi mkubwa kiasi cha kwamba Brigita anaweza kumsingizia Rogers kitu kikubwa namna hii. Nahitaji muda. Nahitaji muda wa kuzungumza naye. Nitarudi baadaye.
hey, be careful.
I will.
Ah, baby. What a surprise. Karibu. Karibu. Vipi? Huh?
Rogers, nahitaji kuzungumza na wewe. Seriously.
Yeah, sure. Karibu. Karibu. Ah, okay. No, basi usikae chini. Subiri nikuletee kiti. Karibu kaka. Karibu.
Nashukuru sana.
Nikuletee chochote cha kunywa?
Hapana.
Sure.
Niko sawa.
Okay.
Hebu itazame picha hii. Ukiangalia unakumbuka nini?
Hii ni picha yangu. Na nilipiga kipindi hicho niko kijijini. Vipi, kwani umepata?
Ulinieleza ya kuwa ulifanya kazi mkoani katika kampuni fulani, sivyo?
Ndio.
Bosi wako alikuwa ni mzungu, ndio?
Ndio, tena ni Mgiriki. Kwani vipi?
Picha hiyo, picha hii ndogo na kitambulisho hiki viliokotwa ndani ya nyumba ya Mr. Dennis Steven Muba. Kwa mujibu wa kitambulisho hicho, alikuwa ni bosi wako, naye si mzungu wa Ugiriki wala Uturuki. Mzee Dennis alikuwa ni Mbantu halisi. Dennis Steven Mumba. Unakumbuka nini ukisikia jina hilo?
Dennis Steven Mumba. Ina maana alikuwa ni babako?
Alikuwa hivyo. Unafahamu kuwa amefariki, sio? Hebu nieleze unafahamu nini juu ya kifo chake na unahusika vipi?
No baby, mimi sihusiki na kifo chake. I swear to God. Mimi si muuaji. Mimi ni mtu safi kabisa.
Pengine labda ukumbuki.
Kwani historia yake inafanana 100% na historia yako, kwani naye alitokea mkoani, hakufanikiwa kusoma sana. Actually, hakufika chuo kikuu. Alipofika kidato cha tano, alifiwa na baba yake mzazi. Alipomaliza kidato cha sita, alibahatika kuajiriwa na kampuni moja iliyomilikiwa na Mgiriki. Alifanya kazi kwa uaminifu mkubwa sana na aliweza kujifunza mengi sana kutoka kwa Mgiriki huyo, mojawapo ukiwa nidhamu ya pesa. Aliweza kuweka akiba kubwa mno. Yule mzungu muda wake ulipofika wa kuondoka nchini, Mr. Dennis aliweza kununua mgodi huo kwa nusu gharama. Mgodi huo ulioko Bukolia ndio ulikuwa chanzo cha yeye kuwa mchimbaji mkubwa mpaka nchini Kongo. Umemkumbuka sasa? Tofauti ya historia zenu, yake ilianza mwaka 1967 mara baada tu ya Azimio la Arusha. Yako hukunitajia mwaka. Rogers, ukweli pekee haupotezi kumbukumbu. Umejaribu kuupaka upepo rangi. Sidhani kama taswira uliyotaka itakuwepo. Inaonyesha dhahiri kuwa kuna kitu unaficha, kiasi cha kuwa unachukua historia ya maisha ya baba yangu na kuifanya historia yako.
Monica, wewe umenifanya nijifunze kitu kikubwa sana, kiasi kwamba hata kama ningeingia university kwa miaka 10, sidhani kama ningeambulia kitu. Nitakueleza ukweli, lakini naomba unipe muda.
Huhitaji kuomba chochote, kwani hicho ndicho nilichojia hapa. Ni kweli dada Brigita alimkumbuka Rogers, kwani Rogers ndiye aliyemuua baba yetu, ila si kwa utashi wake.
Rogers ndiye alimuua baba yetu, lakini si kwa utashi wake. Una maana gani?
Ameweza kuniambia ukweli wote bila ya kunificha chochote.
Kwa nini unanituma mimi nikaue mtu?
Sikiza Rogers, usiwe mjinga. Hichi ninachokwambia mimi kitakufanya wewe uishi kama sultani katika hii dunia mpaka mwisho wa maisha yako. Unajua sisi baba yetu alifariki tukiwa wadogo. Kwa hiyo mimi na kakaangu Dennis Mumba tukaenda kufanya kazi kwa mzungu. Tangu tukiwa wadogo mpaka mimi nakuzaa wewe. Yule mzungu alikuja akaondoka hapa nchini. Alivyoondoka mjomba wako akanunua mgodi kwa yule mzungu. Alivyonunua mimi akanishirikisha moja kwa moja kama nikiwa ni mmiliki moja wapo katika yule mgodi. Lakini sasa cha kushangaza ni kwamba baada ya biashara kukua ndani ya nchi mpaka nje ya nchi, mimi nimekuwa sina maamuzi ya aina yoyote katika ile biashara. Kwa hiyo hicho ndio kinachonipelekea mimi kukupa wewe hayo mawazo.
Na mbona mimi na mjomba tunaishi vizuri tu eh? Kwani tatizo ni nini?
Unajua Rogers, wewe umeanza kufanya kazi kwa mjomba wako ukiwa mdogo, hukufahamu kitu chochote. Mjomba wako watoto wake ufahamu kabisa kwamba wako nje ya nchi hii wanasoma. Siku yoyote wakirudi hapa, ufahamu kabisa kwamba wao watakuwa mabwana wakubwa na wewe utaendelea kuwa mtwana hivyo hivyo. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana mimi nimekuwa na wazo hili ili ikifanikiwa mimi nitakuwa mmiliki na wewe utakuwa ndo msimamizi wa hiyo mali.
Na watoto wake wakirudi, vipi kuhusu mali za baba yao?
Watoto wake wewe hiyo isikusumbue, kwa sababu mimi tangu ameoa mpaka sasa hivi ninavyokuambia simjui mke wake, siwajui watoto wake, na ndio maana pia hata wewe pia uwafahamu hao watoto wake. Sisi tutakachofanya ni kwamba tutahakikisha tumebadilisha kila kitu kuhusu kampuni. Tunahama katika huu mji, tunaenda kuanzisha maisha sehemu nyingine. Hapo tutakuwa tumemaliza na tutaishi vile ambavyo tunataka sisi, mimi na wewe. Sasa kuna ubaya hapo? Na kuaminia simba wangu. Ukifika usimwangalie usoni, utamuonea aibu. Fanya hiyo kazi na
Kumbe dada Brigita ulikuwa uko sahihi. Kumbe huyu ni mbwa mwitu ambaye amejivisha ngozi ya mwana kondoo. Kweli leo nimeamini asali ni tamu ukifikiria utamu, ila yaweza kuwa chungu kama ukifikiria uchungu pindi wilapo.
Lakini natakiwa utulivu kwanza.
Unataka niwe mtulivu baada ya kujua kilichowasibu wazazi wangu?
Hell no. Siwezi kuwa mtulivu hata kidogo.
Hebu nisikilize Robi. Unajua kila kitu kina sababu zake. Na sisi hatujui ni kwa nini tunayajua hayo yote baada ya Rogers kukusaidia wewe.
Sidhani kama kuna ukweli zaidi ya huu ambao ameutamka kwa kinywa chake yeye mwenyewe.
Pamoja na hayo, hatupaswi kufanya maamuzi tukiwa na ghadhabu namna hii. Tatizo, ukiwa na hasira huwezi kufanya maamuzi yenye busara hata siku moja.
Sasa kuna busara zipi tena za kukaa na kuzizungumzia Monica? Hebu niambie.
Japo tulale kwa usiku huu mmoja, kesho tutajua nini cha kufanya baada ya kuwa vichwa vimepumzika.
Umewaza nini?
Nothing. Sijui wewe.
Nimefikiria nitaolewa na Rogers.
What?
Nimefikiria na kuamua nitaolewa na Rogers.
Umefikiria na umeamua kwamba utaolewa na Rogers? Kwa sababu zipi labda zikufanye wewe uolewe na Rogers?
Ameweza kuonyesha ujasiri wake kwa kunieleza ukweli.
Kwa hiyo ukweli una thamani kuliko maisha ya wazazi wako.
Sio hivyo. Lakini kumbuka baba alivyokuwa akitusisitiza kuwa na moyo wenye upendo. Kuwa na upendo ni pamoja na kuwa na moyo unaweza kusamehe. Mimi sioni jambo kubwa tunaweza tukamfanyia Rogers zaidi ya kumsamehe, kwa sababu hata tukimchukua Rogers tumuue kwa kumkatakata kipande kimoja baada ya kingine, still bado hakitabadilisha chochote. Wazazi wetu wamekufa na hawezi kurudi tena.
Kwa hiyo unataka tumsamehe mtu aliyeua wazazi wetu, si ndio? Unavyotaka hivyo? Hivi Monica, una akili kweli wewe? Nilitegemea wewe ni mtu mzima uliyekwenda shule, umesoma, utaongea point ya jinsi gani ya kulikabili hili. Badala yake unaongea utumbo. Una upendo kiasi gani wewe kwa mtu aliyedhihirisha chuki na kuua wazazi wako? Unampendaje mtu ambaye ameua watu wasiokuwa na hatia? Una mapenzi gani wewe kwa mtu ambaye amesababisha sisi tunaishi maisha ya tabu na upweke na ukiwa usiokuwa na sababu?
Kumbuka kuwa mtu huyu huyu tunayemzungumzia hapa, unaishi ukiwa na kiungo chake mwilini mwako, na ndiye huyo aliyejitolea kiungo hicho ili wewe uweze kuishi. Kama mtu huyu alitoa uhai wa mtu kwa kushinikizwa, sasa ni kwa nini asisamehewe kwa kuweza kuokoa maisha yako kwa ridhaa yake mwenyewe? Mtu huhukumiwa kwa makosa anayotenda kwa dhamira yake mwenyewe na wala sio kwa kutezwa nguvu.
Siko tayari kusikiliza hizo nahau, kwa sababu ukweli utabaki pale pale kwamba Rogers ndio ameua wazazi wetu, iwe kwa kushinikizwa ama la. Sawa, lengo lao ilikuwa ni kututapeli na kutudhulumu. Yes, wakafanikiwa kufanya hivyo. Sasa unamtetea nini?
Kilichotokea siwezi kukibadili kwa msimamo wote ule. Nitabaki kwenye msimamo wangu, nitaolewa naye.
Oh, siamini hiki ambacho nakisikia kinatoka kwako. Hivi inawezekana vipi kuishi na mtu aliyekuulia baba yako, at the same time akasababisha kifo cha mama yako, na sasa aje aishi na dada yako kama mume na mke? Nasema hivi, this is impossible.
Binafsi naweza nisipingane na Monica anayosema, ila inatakiwa utulivu kabla ya maamuzi, sio?
Nimeamua hivyo. Mengine tutayatatua na kuyazungumzia kesho kwa ajili ya kutoa tofauti zetu hapa katikati na kuendelea na maisha yetu kama kawaida.
Unaona upumbavu? Umeona upumbavu? How are you my father's killer?
Robi, naomba tuzungumze.
Kipi tutazungumza mimi na wewe? Unataka kuniambia nikusamehe? Kwa nini ulishindwa kumsikiliza mtu ambaye alikuwa yuko tayari kukupatia chochote tu ili mradi umwache aishi, lakini ukaona utoe uhai wake? Na leo unaniambia tuzungumze. Nini cha kuzungumza mimi na wewe, Rogers?
Najua unavyojisikia Robi. Najua unavyojisikia, lakini hata mimi mwenyewe najutia sana hichi kitu nilichokifanya kwa sababu kimeharibu kabisa mzunguko wa maisha yangu. I'm very sorry.
You're sorry. Sorry can never clean your criminal history. Na kamwe kaa ukijua kwamba hakuna hata siku moja nitasahau kwamba kuna siku uliniulia mzazi wangu.
Kupata na kupotea ni taratibu za maisha. Laiti ningekuwa na uwezo wa kulipa kile nilichokifanya kwa babako, ningeshalifanya hivyo tangia zamani. Lakini pamoja na hayo yote, ni mimi ndiye niliokoa maisha yako. Ni mimi ndiye nilokupa figo, Robi.
Nilijua kwamba utatoa sababu kama hiyo, Lakini siku zote mimi najua kwamba msaada unatoka kwa Mungu, na pengine alikutumia wewe ili uweze kunisaidia. Mwisho wa siku nije kujua maovu yote ambayo umenifanyia. Labda nikuulize, kipi bora kati ya kuimarisha uhai ambao upo lakini unatetereka na kuutoa uhai wa mtu ambaye hana hatia? Kipi bora, Rogers? Figo yako ambayo umenipatia mimi ndio imeimarisha uhai wangu, ha? Na imenifanya mimi nifanane na wewe, kwa maana kwamba mimi nina figo moja na wewe una figo moja. Lakini tofauti ni kwamba wewe umeniulia baba yangu na kusababisha vile vile kifo cha mama yangu. And then now unaletea mambo ya justification.
Naomba tuongee jambo moja ili tuweze kufikia mwafaka. Kama ulivyosema, wewe una figo moja na mimi nina figo moja pia. Lakini mimi nina kitu ambacho wewe hauna, Robi. Na naomba nisubiri.
Da Brigita! Da Brigita. Umemwona Robi?
Robi sijamuona. Kwani vipi, ndani kwake yupo?
Ndani kwake nimeangalia lakini hayupo. Na sehemu zingine zote lakini hayupo. Oh my God.
Robi na Monica ni watoto wa mzee Dennis Mungu. Eh? Na ninavyokuambia sasa hivi mama wako hapo nje. Na wameshagundua kwamba mimi ni muuaji wa wazazi wao. Nimeamua mama, nawapa kila kitu.
Wewe Rogers, una wazimu?
Hii ni haki yao na wanastahili wao.
Hebu leta.
Hapana mama, mama, wewe ni mama yangu, sitagombana na wewe. Sawa? No mama, niachie. Mama. Hii ni ya kwao mama. Niachie mwenyewe tafadhali na usiniingilie mama. Robi. Hizi nyaraka ni za kila kitu kinachohusu madini na kila kitu ambacho mimi nakimiliki. Na kukabidhi wewe iwe kama fidia ya kile ambacho nimekifanya kwa baba yako, kwa sababu pia wewe unastahili, ni haki yako hiyo.
Hicho sicho kilichonileta hapa.
Robi, tafadhali, tafadhali usifanye hivyo. Usiharibu rekodi yako. Robi, tuongee. Tuzungumze, eh?
Sio kama nilikuwa nashindwa kukulenga usoni, ila nimeamua kukuepesha ili nikuonyeshe tu utamu wa risasi ukoje.
Robbie! Robbie! Robbie, please. Robbie, don't. Robbie. Robbie, tafadhali naomba usifanye hivyo. Robbie, naomba tafadhali usifanye hivyo. Robbie, please.
Usifikiri kama nilikuwa nashindwa kukulenga ubongo wako na kuupasua. Nimeamua na hiyo kukuepesha ili tu nikuonyeshe ubaya wa risasi ukoje.
Tafadhali Robi, usifanye kosa ambalo mimi nimeshalifanya Robi.
Utakuwa umeondoa furaha yetu. Tafadhali Robbie, kumbuka.
Mimi sijali, ninachotaka tu ni mtu huyu kwamba ajue ubaya aliofanya. Baada ya kukukosa hizo mbili, lakini hii sikukosi na kulenga sawa sawa.
Robi, tuzungumze. Mimi niko tayari kusarenda kwa polisi.
Please, Robbie. Usijaribie rekodi nzuri ulionayo kakaangu. Tafadhali naomba usifanye hivyo.
Nimeamua kushusha mkono huu, si kwa sababu nashindwa kufanya nilichopanga kufanya. Kuua na kutoua ni maamuzi yangu, ila kwa sababu wewe umeamua kumuua babangu, mimi naamua kukuacha huru.
You. Yeah, it's you. Now I know you. I know you because you are the one who narrated this story. I know you because you are the one who revealed everything.
Hamwezi mkatoka salama watoto wa Dennis Mungu. Nataka kunidhulumu kama alivyonidhulumu baba yenu.
Mama, hebu weka silaha chini. Mama, hebu tulia, tutazungumza haya.
Mama. Mama, nakuomba usifanye chochote mama, please.
Brigita, kwa nini unamuita yule mama?
Huyu ni mamangu mzazi. Alinizaa alipokuwa shuleni, akaniacha kwa kakake ambaye ni baba yenu. Mpaka hii leo mimi simjui babangu mzazi.
Rogers! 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 Rogers!